Wewe umedhulumiwa na aliyekudhulumu pengine anatumia nafasi yake, cheo chake, pesa zake kukudhulumu wewe, na anathubutu hata kukwambia cha kunifanya wewe huna, manake chako nimeshachukua na wewe la kunifanya huna. Nataka nikufundishe namna ya kuweza kutia adabu watu wa namna hii. Kuna watu wanajiona wao kama miungu watu, kwamba anaweza akafanya analolitaka, akakufanyia vyovyote anavyojisikia, halafu wewe la kumfanya huna. Na wewe ukijiangalia wewe mwenyewe uwezo wako kweli cha kumfanya huna, kwa kumpeleka wewe huna, polisi huwezi, mahakamani huwezi, kwa sababu hali yako ni dhaifu hali. Sasa nakufundisha hii, ichukue hii, ikalie chini, mtie adabu mpaka yeye mwenyewe ajutie kukufanyia dhulma ambayo amekufanyia. Chukua kalamu na karatasi hii, nataka uende ukaitumie kwa uwezo wa la ilaha illa Allah. Kama utafuata maelekezo kama ninavyoelekeza, hazizidi siku 3 utapata majibu ya hiki ninachokufundisha. Kazi hii inafanyika siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne saa 8, aidha Jumanne saa 8 mchana au saa 8 za usiku. Chagua nyakati moja, lakini muda mzuri sana ni saa 8 ya usiku wa Jumanne. Chukua udhu, kaa kibla, chukua vitu vitatu. Chukua chumvi ya mawe, chukua ubani mashtaka, nenda duka la dawa za kisunna ubani mashtaka. Chukua shubiri katika maduka ya dawa za asili, shubiri utaipata. Changanya vitu vitatu hivyo, andaa moto wako saa 8 za usiku wa Jumanne, kaa chini, elekea kibla, halafu fanya haya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, utaenda mpaka sura ya 77, Suratul Mursalat, wal Mursalati urfa. Kisha utasoma aya ya 15 mpaka 18. Aya ya 15 mpaka 18 katika Suratul Mursalat, sura ya 77, inayosema wailun yawmaidhil lilmukadhibin alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin wailun yawmaidhil lilmukadhibin. Isome aya hiyo mara 44. Ukishamaliza mara ya 44, taja jina la yule aliyekudhulumu. Kamata vile nilivyokuelekeza vitu vitatu ulivyochanganya, taja jina lake, alafu choma katika moto. Ukishamaliza utaenda mpaka sura ya 74, Suratul Mudaththir. Katika sura hiyo utasoma kuanzia aya ya 25 mpaka aya ya 30, ambayo inasema sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Subhanallah. Isome aya hiyo mara 44. Ukishamaliza mara ya 44, muite jina lake yule aliyekufanyia dhulma, mwambie ninakushtaki kwa Mwenyezi Mungu kwa dhulma uliyoifanya. Alafu vile ambavyo nimekuelekeza vile vitu vitatu ulivyochanganya, choma katika moto. Ukishamaliza naenda mpaka Suratul Haqa, sura ya 69. Huwezi kuyasoma yote haya, tafuta ustadhi ya kufanyia hiyo kazi, ila kama unaweza ni vizuri zaidi ukafanya wewe mwenyewe. Sura ya 69, Suratul Haqa, soma kuanzia aya ya 30 mpaka aya ya 32. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an faslukuhu. Isome mara 44. Mtie adabu huyo anayekufanyia dhulma. Isome mara 44. Ukishamaliza taja tena jina lake, mshtaki kwa Mwenyezi Mungu, alafu choma katika moto. Ukishamaliza kuna hizi sura zinazoanza na wawul qasam, wau za kuapa au wau za kiapo. Unamwapiza aliyekufanyia dhulma, unamwapiza kwa Mwenyezi Mungu aliyekufanyia dhulma. Utasoma Suratu Shamsi, washamsi wa duhaha, aya za mwanzo 7 katika Suratu Shamsi ambazo Mwenyezi Mungu ameapa kwa vitu mbalimbali. Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wama banaha walardi wama tuhaha wa nafsin wama sawaha. Allahu akbar. Aya 7 za mwanzo katika Suratu Shamsi utazisoma hizo nazo mara 44 zote kwa pamoja, kuanzia mwanzo mpaka 7, zote mara 44. Ukimaliza taja jina la yule aliyekufanyia dhulma, muapize kwa Mwenyezi Mungu, Mwambie ninakuapiza kwa siri ya aya hizi, kwa dhulma ulionifanyia, ninakuapiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamaliza Suratu Shamsi utasoma walaili idha yaghsha, aya tatu za mwanzo, walaili idha yaghsha wanahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha, nazo utazisoma mara 44. Wewe unacheza na namba 44 tu, utazisoma mara 44. Ukishamaliza na hiyo nayo taja majina yake, muapize tena kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa dhulma aliyokufanyia. Baada ya hapo utamswalia Mtume swala yoyote ya Mtume unayoijua mara 44, mkabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa dhulma aliyokufanyia. Wallahi thumma wallahi, ukifanya kwa ikhlasi haipiti siku tatu utakuja kuniambia. Salamu alaikum.